Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan marhaban bikum. Tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu cha Sheikh Sharif ambaye ni kipindi maalum hichi Almanafi, kipindi chenye kuleta manufaa katika jamii, na kama ambavyo katika kipindi kilichotangulia, ndugu mtazamaji, ulipata kushuhudia kwamba historia ya Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo ni nani na amezaliwa wapi, na alhamdulillah leo tutaanzia mwaka 1994 ambapo shekhe alitokea katika mkoa wa Tabora na kuwasili katika ardhi ya Dar es Salaam. Kwa wale wenye kukumbuka vizuri, ilikuwa katika maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, mahala ambapo shekhe alikuwa akikusanyika pale na watu zaidi ya watu 5,000 10,000 eneo moja, akiwafanyia dua mbalimbali. Falillahi alhamdu, na watu wengi walipata manufaa kutokana na dua zake. Alhamdulillah. Leo nataka nimuulize Sheikh kidogo swali jepesi. Tuliona kule katika kipindi kilichopita kuna baadhi ya watu wameibuka na wao pia ni masharifu. Sasa nataka kuuliza hapa, kwa kuwa Sheikh Sharifu hili jina kwake ni jina la asli kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, tangu mdogo alipoomba kupelekwa msikitini na akajitambulisha kwa jina yeye ni Sheikh Sharifu Robert Mikidadi Matongo. Sheikh Sharifu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wangu anapenda kwanza kukusikia. Basi kabla ya kukusikia, naomba umtolee salamu ili aweze kufurahi pale alipo inshallah.
Inna alhamdulillah, alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd Muhammadin ibn Abdullah. Allahu akramana wa arsala Ahmada bilhaqi wattauhidi udu walhuda nurun ala alwujud bahrun min alakhlaqi sayyidun min nada azzat bihi dunya wa asfala subuha wallailu anha an dhiya'u tabaddada walmu'minuna kullun ala tariqi tataba'u kullun bitaqat ta'atharu afrada rabbul wujud tabarakat asma'uhu biyada hadha alhujud Muhammada salamu ala man qala linnakati shhadi anni rasulillahi faqalat na'ami salamu ala man qala lidhabhi man ana ka rasulillahi ursilat lil umami salami dhil mamduhu taha wa nuni wa yasini wal qalami wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, karibu katika kipindi chetu hiki cha Almanafi.
Alhamdulillah, Almanafi tuko hewani kama ambavyo Sheikh Sharif ameeleza kiufupi sana, na nafikiri hata ile salamu yake unaona kwamba ni Sheikh Sharif. Maanake hiyo ilikuwa katika salamu tu, ule mukaddima katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani uliona zile dali dali zinavyoweza kutamkwa tamkwa pale, unaona mpaka raha. Huyu ndio Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo, kijana aliyezaliwa katika ardhi ya Tabora. Tunapoizungumza Tabora ni katika mikoa ya Tanzania, lakini pia ni fahari ya nchi yetu, lakini ni fahari ya Afrika na ulimwengu wa Kiislamu. Tumemsikia Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo akitutolea salamu, na kwa niaba ya wasikilizaji wengine niitikie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi hewani Almanafi ni kupata manfaa. Manfaa yanapatikana namna gani? Naanza na swali Sheikh Sharif.
Naam.
Katika kipindi hiki ambacho tunachokwenda nacho ulimwengu wetu na haswa katika ardhi yetu ya Tanzania, kumetuka au kumezuka masharifu wengi. Sasa nataka nikuulize swali kwamba hawa masharifu wanaweza kuwa na athari yoyote kwako wewe kama Sheikh Sharifu asli ambaye umeanza kazi ya da'wa na dua ukiwa mdogo?
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallam, kama alivyosema Sheikh Rajab, kazi hii ya dawa mimi nimeanza nikiwa mdogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nakumbuka hiyo mwaka 94 unaizungumzia, mimi nilikuwa takriban na miaka 6 ama 7. Ndio kwa mara ya kwanza naingia Dar es Salaam. Hapa tulikuwa tunafanya dua mtoni kwa Azizi Ali pale. Tulikuwa tunafanya mihadhara sehemu mbalimbali, Mnazi Mmoja wapi. Kipindi hicho ili watu wanione, nachukuliwa nawekwa juu ya meza hivi.
Na ile meza yenyewe juu inawekwa na sturi.
Na stuli.
Naam.
Sasa wallahi kila jambo lina faida na hasara.
Ndio.
Leo vijana wengi wanajiita Sheikh Sharifu,
Mm.
tunashukuru kwa sababu tunaona ni wazungu wanasema ni legacy, nimeacha athari mpaka kufikia watu wakaanza kujitamanisha kuwa kama wewe, basi ni athari, umefanya jambo ambalo ni jema, ndio maana watu wakajitamanisha.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini wengine wanafanya kazi ya dawa nzuri, mawaidha, wanafanya dua, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu, fahamu.
Mm. Naam.
Na wengine, mtu mwingine, watu ni muda mrefu hawajaniona, mtu mwingine ameniona nikiwa mdogo sana.
Mm. Mm.
Kuna nilishapata kesi, kuna watu walikwenda sehemu, mtu akaenda akasema mimi ndo Sheikh Sharif Mikidadi Matongo wa Tabora.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Watu wakawa wanaenda pale anafanya dua, yule mtu mara anakwenda kwenye nyumba za watu anasema kuna misukule, kuna nini, anafanya vitu vya ajabu, fahamu.
Mm. Mhm.
Mtu mmoja akaambia mimi Sheikh Sharifu namjua.
Mm.
Na Sheikh Sharifu wale wanaokumbuka alikuwa na kialama hapa.
Aya, pwani hapa.
Akasema mimi nilifanywa operation katoka.
Mm. Allahu akbar.
Watu wakamwambia bwana ndo huyu bwana shekhe, lakini yule bwana nafsi yake ikawa haiko.
Mm. Mm.
Akamwambia Sheikh Sharifu alikuwa na kaka zake, yule mkubwa yule aliyosilimu alikuwa anaitwa nani?
Mhm.
Kwa sababu historia watu wengi wanaijua.
Wanayo ile historia.
Kwa yule bwana akawa hamjui yule bwana, ndo akathibitisha pale, tukapigiwa simu. Na wengine tunapigiwa simu, bwana kuna mtu amekuja hapa amesema Sheikh Sharifu, mimi sio mimi huyo.
Mm.
Kwa hiyo iko athari.
Mm.
Kuna vijana wengine wanatopokea mipaka, wanaharibu.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna wengine mtu wengi wanaoitwa Masheikh Sharifu hawa wanakuwa wana majina yao.
Mm. Ndio.
Mathalan mtu anaitwa labda Sheikh Sharifu Juma, lakini anachofanya ile Sheikh Sharifu ile Juma yake anakuwa hahitaji sana, anakuwa anakwamia hapa kwa Sheikh Sharifu.
Ndio. Mm. Mm. Kwenye Sheikh Sharifu tu.
Sheikh Sharifu, kuna mmoja hata mimi nilishai kumuonya, nimeona klipu imeandikwa Sheikh Sharifu akemea sijui hivi na hivi.
Mm.
Yule kijana namba yake nilikuwa nayo, nikamwambia waambie watu wako wao wanaandika jina lako kamili, mimi Sharifu fulani, sio tu unaishia hapo.
Mm. Wewe ni Sharifu nani? Eh.
Unaposema Sheikh Sharifu watu wengi wanajua yule kijana wa Tabora.
Mm. Ni sahihi.
Hatufanyi kwa ubaya, lakini kuna wengine wanatuharibia, wanaharibu.
Mm.
Na mtu sasa hajui kama huyu sio wewe.
Mm. Ndio.
Mtu amekuja hapa Sheikh Sharifu kafanya kitu hichi na hichi, kumbe sio wewe.
Mm. Allahu akbar.
Lakini pia ndani ya taasisi yetu sasa hivi mwanasheria wetu akatushauri tumefanya taratibu za kisheria kwa ajili ya hili jina la Sheikh Sharifu.
Mm. Mm. Mm.
Limekwenda BRELA na wapi, limesajiliwa rasmi.
Mm.
Kwa tukiona mtu sasa hivi anatumia Sheikh Sharifu na matumizi yakawa ni mabaya zaidi, basi atachukuliwa hatua za kisheria.
Anatumia matumizi mabaya. Mm-mm. Hiyo ni hatua nzuri, mashallah.
Tumefikia huko.
Alhamdulillah, tumejifundisha na tumepata kitu kikubwa kwamba kumbe hawa masharifu wapo ambao wanaotumia vizuri ile jina Sharifu, lakini wapo ambao wanatumia matumizi mabaya. Sheikh Sharifu, kuna historia wakati ambapo ukiwa mdogo, na katika kipindi kilichopita nafikiri mtazamaji wangu ameona kwamba kuna historia, baba alikuwa ni mtumishi wa jeshi la polisi, na baada ya kupata taarifa za kusilimu kwako na kaka yako kukufata, nasikia kwamba baba alikotoka huko ameazimia kuja ili ampige risasi. Sijajua ni nani, ilikuwa ampige risasi kaka yako au akupige wewe. Lakini alipofika pale kuna maneno ukayatamka ambayo yeye akampa tabu kidogo, umejuaje? Kwa hiyo badala ya kumpiga huyo aliyotakiwa kupigwa risasi, akatoa ile hasira yake kwa kupiga kwenye kabati. Hii ilikuwa nani anayekusudia kupigwa, ni wewe au ilikuwa ni kakako?
Naam, mimi mara ya kwanza nilipokwenda msikitini, nilipong'ang'ania kwenda msikitini, kaka yangu akanipeleka na nikaingia pale nikiwa na umri wa miaka 2.5.
Naam. Mm. Allahu Akbar.
Nikasema mimi ni Sheikh Sharifu. Basi pale kaka yangu alikuwa yuko nje, wakaniuliza umekuja na nani?
Mm. Mhm.
Nikasema niko na kaka yangu yuko nje.
Mm.
Palikuwa pana shekhe pale alikuwa anaitwa Sheikh Isa Mzee, alikuwa ni imamu wa msikiti wa Ijumaa wa Gongoni pale. Akasema muiteni.
Mm.
Wakati anakuja nikamwambia mwambieni avue viatu vyake kwa sababu hapa si kama katika nyumba aliyozoea.
Allahu Akbar.
Alivyoingia akaambiwa huyu anaitwa, anaongea mambo ya dini, anasoma na aya za Qur'an, yeye ni Muislamu, wewe unasemaje?
Mm. Mm.
Akasema sisi kwetu hakuna Muislamu na wala Uislamu hatujui.
Mhm.
Kama yeye akasema ni Muislamu basi nyinyi mbaki naye.
Mhm.
Oh.
Wakati anatoka yule kaka yangu, kabla hajatoka nje ya msikiti, baadaye akarudi akasema, mimi nimekubali kuwa Muislamu.
Allahu Akbar.
Shekhe akamuuliza, nini kilichokufanya uwe Muislamu? Akasema, nimefikiria huyu mtoto ni mdogo wangu mimi wa mwisho, na sisi tumekaa naye kwenye Ukristo, hakuna mtu aliyomwambia kuhusu Uislamu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kama leo anasema kuna mambo anasema, mnasema ni katika aya zenu za Qur'ani, basi hii dini ni ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Allahu Akbar.
Akasilimu, nikamchagulia jina Yusuf.
Ndio.
Kutoka pale sasa tukarudi nyumbani na kundi la Waislamu Kiloleni, kwa wana furaha.
Allahu Akbar. Wakiwa na furaha. Mm.
Akamkuta mama mmezaa mtoto, anaongea mambo ya dini, Uislamu, anasoma aya, mtoto mdogo sana huyu.
Allah. Mm. Mm. Na miaka 2 manake si kwamba umefundishwa hivyo vitu.
Na nabebwa kipindi hicho huyu Yusuf ndo alikuwa akinibeba mabegani.
Allahu Akbar. Ndio.
Kufika pale walikuwa wamechanga sadaka wakampa mama.
Mm.
Basi mama ile anaona, alikuwa anaona kama wale watu wanachelewa kuondoka.
Allahu Akbar.
Baadaye akaenda polisi. Kipindi hicho simu zilikuwa za tabu. Kwa hawa polisi walikuwa wana simu zao inaitwa Telegram.
Mm. Ndio.
Akaenda pale polisi akampigia mzee hiyo Telegram.
Mm.
Sababu mzee kipindi hicho alikuwa ni OCD wa Mpwapwa.
Mm.
Bwana, mwanao wamekuwa Muislamu, Fidelis anajiita Sheikh Sharifu na huyu Marco anaitwa Yusuf.
Allahu Akbar.
Basi hakutuambia sisi kama anakwenda kuongea na mzee.
Mm.
Lakini mzee kweli siku hiyo anakuja, mzee akatoka kule akasema anakwenda kuambia watoto warudi katika dini yangu, wasiporudi nitawapiga risasi wote.
Mm. Mhm. La ilaha illallah.
Hilo jambo amelisema mwenyewe mzee kwa nafsi yake, hajamwambia mtu.
Kwenye nafsi yake hajamwambia mtu. Ah.
Wakati anafika siku hiyo, kafika pale nyumbani asubuhi, maana kipindi hicho unasafiri na treni anakuja kutoka Dodoma na treni mpaka Tabora, za kiasili zile, sio hizi SGR.
Mm. Mhm. Treni zile za kiasili zile, sio hizi za sasa za SGR.
Mashallah, mama katuletea SGR, sio SGR.
Mashaallah. Naam.
Sasa baada ya kufika pale akanikuta mimi nacheza, kaja na briefcase.
Ndio.
Kulikuwa kuna zile briefcase za zamani zile.
Mm.
Basi kaja na briefcase, kaingia nao ndani, nikampokea. Mimi nikaenda ndani nikafungua briefcase, na ilikuwa ina namba.
Mm.
Kwa uwezo wa Allah mimi nikaifungua ile briefcase bila kujua namba, ilikuwa ina password huku na huku.
Mm. Bila kujua zile password. Allahu Akbar. Mhm.
Nikafungua, nikafungua, nikatoa ile bastola.
Mhm.
Akiwa yeye amekaa na kunywa chai sitting room, nikampelekea, nikamwambia, wewe ulisema kwamba mimi na Yusuf na Marco tusiporudi kwenye Ukristo utatuua, utatupiga risasi, na umechukua bastola yako hii, basi bastola yako hii tupige risasi tufe hali ya kuwa ni Muislamu.
Mhm. Allahu Akbar. Mm.
Nikafungua kifua changu nikasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Anna Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar.
Basi Mwenyezi Mungu, mzee machozi yakamtoka pale kwa hasira yake, akachukua risasi akapiga kwenye, kulikuwa kuna kabati.
Mm. Ah.
Mpaka leo Tabora tumeiweka kama ukumbusho, iko mpaka leo, pigwa risasi.
Kama kumbukumbu lipo mpaka hilo kabati limepigwa risasi. Allahu Akbar.
Basi.
Nafikiri mtazamaji unapata picha kwamba ndio Sheikh Sharif yule wa Tabora alianza kazi ya da'wa akiwa na umri wa miaka 2 na akiwaombea watu dua kwa haja mbalimbali na maradhi mbalimbali. Sheikh Sharifu amenikumbusha kitu ambacho mpaka moyo wangu nakwenda mbio kwa kusisimka. Haya ni mambo ya imani. Yaani angalia, baba wa Sheikh Sharifu ametoka zake huko polisi, anasema nataka niwaambie watoto wangu niliowazaa, nimewazaa katika Ukristo, warudi katika dini yao, na atakayekataa nitampiga risasi. Manake anayekusudia ima ni Sheikh Sharifu mwenyewe huyu au kaka yake Sheikh Yusuf. Lakini alipofika nyumbani akiwa anajiandaa kunywa chai, briefcase iko ndani na imefungwa kwa namba maalum, ina password. Sheikh Sharif anakwenda kufungua password ambayo hakuelekezwa na baba yake, lakini pia anatoa ile silaha anamkabidhi baba, ulisema ukija utatupiga, anza na mie. Anashahadia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Baba anashindwa kumpiga mtoto Sheikh Sharifu, na mtoto wake Yusuf anazitoa hasira kwa kupiga kwenye kabati ili iwe ndio amemaliza ule uchungu wake. Anasema Sheikh Sharifu, hilo kabati liko Tabora mpaka leo kama kumbukumbu ya kuenzi matukio yaliyotokea baada ya Sheikh Sharifu kufanya mambo akiwa mtoto. Ndugu yangu katika imani unayefuatilia kipindi hiki Almanafi, haya ndio manufaa ambayo tunayapata kupitia Sheikh Sharif. Kijana alianza kazi ya da'wa, kulingania, kuwaita watu katika Uislamu, lakini na dua akiwa bado kijana mdogo.
Falillahi alhamdu. Ehe, baada ya tukio hili baba alisema chochote au?
Mzee wetu alikuwa ni mgumu sana katika imani, hakusema chochote. Baadaye akaondoka.
Ndio.
Alipoondoka ikakaa muda mrefu sana,
Naam.
bibi mkubwa akasilimu, mama akaingia katika Uislamu.
Mashaallah.
Na mama aliingia katika Uislamu kwa sababu nyumbani tulikuwa tuko wawili sasa, Waislamu ni mimi na Sheikh Yusuf.
Naam.
Mimi kipindi hicho ni mdogo, kwa hiyo siku za Ijumaa na Sheikh Yusuf kama amesafiri na kwa sina mtu kunipeleka msikitini.
Ndio.
Siku hiyo nikamwambia Sheikh Yusuf alikuwa amesafiri, nakumbuka alikuwa ameenda Arusha katika shughuli zake za kutafuta maisha.
Mhm. Mm.
Nikamwambia mama, leo Ijumaa, kwa hiyo mtu anipeleke msikitini.
Mm.
Mama yangu Mkristo bado.
Mm.
Akasema leo sio Ijumaa.
Mhm.
Nikamwambia leo kama sio Ijumaa, Mwenyezi Mungu ataonesha kitu.
Allahu Akbar.
Basi zamani tulikuwa tuna begi, ile begi ilikuwa zinawekwa nguo zangu na nguo za mama, na mule kuna msahafu Waislamu wamenipatia na tasbihi zile za kufanya uradi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Basi wakati ule time ya swala ile ukatokea moto kwenye ile sanduku, likawaka moto.
Naam. Allahu Akbar.
Lilivyowaka moto, nguo zote za mama zikaungua.
Allahu Akbar.
Na yeye pale alikuwa na zile rosari, maana sisi walikuwa ni Roman, kuna zile rosari inakuwa ni kama mathalan ya tasbihi zikaungua, lakini nguo zangu na Qur'ani na tasbihi haikuungua.
Ndio. Kama tasbihi mfano wake. Ndio. Allahu Akbar.
Basi mama pale naye akasilimu.
Umeona ndugu mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki Manafia, kwamba yani Sheikh Sharifu anataka kuandaliwa kwenda msikitini, kaka yake anayempeleka msikitini hayupo. Mama anatumia hikma kumchenga chenga kwamba leo sio Ijumaa, leo ni Jumapili, akijua kwamba ni mtoto kwa lugha hiyo atakubali aendelee na shughuli zake, lakini anamwambia kama leo sio Ijumaa, mtajua uwezo wa Mungu. Nguo za mama zinateketea kwa moto, nguo za Sheikh Sharifu, Qur'ani aliyopewa na Waislamu kama zawadi, tasbihi aliyopewa kama zawadi, vinabaki salama. Huyu ndiye Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo. Muda si rafiki, na bila shaka unaona tunakwenda ukingoni, lakini yapo mambo ya msingi tunataka tuyafahamu. Ulimwengu wetu wa leo umeswibiwa na sihiri, umeswibiwa na uchawi. Wasomi wanaosoma, wafanya biashara wanaofanya biashara, wafanyakazi walioajiriwa, wanandoa katika ndoa zao, sote tumegubikwa na uchawi, unatutesa, unatusumbua kiasi ambacho aliyekuwa na imani anajua ashike mstari wa kuelekea kwa Mola wake. Asiyekuwa na imani anajikuta anaweza kufanya jambo lolote apapatue kuepukana na huo uchawi. Tunaye hapa kijana ambaye aliwaombea watu akiwa mdogo na anaendelea na shughuli za kuwaombea watu, Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo. Hivi haya mambo ya uchawi, uchawi, watu wanapatwa na mauchawi, wanaharibikiwa ndoa zao, biashara, kazi zao, watoto wanasoma hawaelewi na walikuwa wanaongoza kwenye madarasa yao huko. Una lipi la kutueleza kuhusiana na uchawi?
Kwanza Sheikh Rajab, uchawi upo
Ndio.
na uchawi ni elimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr.
Wama kafara Suleiman kafaru as-sihr. Naam. Tayib.
Bimaana yuallimuna an-nasa as-sihr, walikuwa wanafundishwa.
Walikuwa fundishwa elimu maalum
Bimaana hii ni elimu, jambo ambalo unafundishwa ni elimu.
kwamba ukichukua hichi na hichi na hichi ukifanya hivi kinatokea hivi.
Ukichukua hicho ukifanya hii inakuwa kitu fulani, kwa ni elimu.
Allahu akbar. Ndio.
Na uchawi leo unaathiri jamii kubwa sana, lakini watu wengi wanashindwa kuutibia. Kwanza uchawi hautibiwi isipokuwa ni kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hapo hapo Sheikh Sharifu, labda uchawi huu mtu anaweza kwenda labda kwenye kipimo fulani hivi kama tunavyoona x-ray, microscope na vifaa vingine akaona.
Kuna uchawi ambao unaweza ukapewa maradhi, wewe ukawa una maradhi ya sukari, ukipima ni sukari, kumbe sukari yako si sukari, ni sukari ya sihiri.
Allahu akbar.
Uchawi Sheikh Rajab uko katika namna mbalimbali. Kuna uchawi mathalan unaitwa sihrul ashjari. Hii sihrul ashjari Ni sihiri ambayo inaweza likachukuliwa jina lako ama ikachukuliwa athari yako kama nguo, ama mtu akachukua uzi, ama mtu akachukua nywele, kucha, nyayo, alafu akachukua hili, kuna mambo anayafanya, alafu akachukua Katika zile elimu zao za kichawi, alafu ikachukuliwa hii likatafuta jiwe ambao liko porini, ambao uko porini mtu labda hafiki, alafu likawekwa lile na jina lako likakandamizwa.
Nywele, kucha, Allah. Katika zile ilmu za kichawi.
Ama mtu akachukua ndoo akatia zege mule katika ndoo lita 10, akaenda akaitumbukiza baharini. Sheikh, uchawi huu sihru ashjari, athari yake huwa wanafanywa sana watu wanaofanya biashara.
Ndio. Na vitu hivi naenda kufanywa chini ya mti mkubwa. Sihrul ashjari manake.
Vinafukiwa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo matokeo yake pale unakuta wewe biashara zako zinadhoofika. Unafahamu biashara, ulikuwa unafanya biashara mzuri, unakuta unavuma, unaanza kuporomoka, unatokea ngoja niuze hili ili biashara yangu irudi, unauza kile kitu kinakwenda.
Ulikuwa unavuma. Allah.
Lakini pia inatokea unakuwa ni mtu wa kufilisika, ukimkopesha mtu akulipi, na wewe ukiwa unadani hulipwi.
Subhanallah.
Huu ni uchawi ambao unawalenga watu wafanya biashara tu. Sasa uchawi huu elimu yake hili, kwa uwezo wa Allah akunasue katika haya, kuna kisomo chake.
Ndio.
Si kila uchawi unatumika tu na kisomo kimoja, una kisomo chake.
Maalum. Aiwa.
Kwa mfano mtu anayekumbwa na uchawi huu, sawa, sihiri ashjar, yani sihiri ambayo inafungwa chini ya jiwe, umefahamu? Ama hajara ni jiwe, sawa eh? Uchawi huu mtu huyu ananusurika vipi? Kwanza inatakiwa asomewe takriban Yasini 313
Allahu akbar. Siri ya ile namba ya Ahlul Badr.
Ya kutoa. Sasa uchawi shekhe ni kama vile password, kwa hiyo lazima ujue ile pattern yake.
Ndio. Manake hiyo Sheikh Sharifu wanatakiwa waalikwe watu, sio mtu mmoja hiyo.
Wanazunguka watu, si mtu mmoja hiyo. Halafu kila katika Yasini, ile Yasini ina zile mubini,
Mubini ziko saba zile.
kila mubini moja inatakiwa inasomwa muadhatain 77, yani kula Allahu 77, kula a'udhu binnas 77, kula a'udhu bil falaq 77, alafu na ayati kursi 77.
Allahu akbar. Afunguke yule mtu, afunguliwe yale matatizo yake.
Bimaana katika ayati kursi 313, bimaana kama mnachukua watu 150, bimaana mnagawana ayati kursi 10 10, alafu watu 13 wanamalizia moja.
Ndio. Sawa.
Kwa katika kila ayati kursi moja, I mean katika
Mubin moja.
kila Yasini moja, kila mubini zinapigwa hizi mara 77,
Mubin. Allahu akbar.
na mubini ziko 7. Kwa katika Yasini moja unapata mubini 7 zinapigwa mara 77 hizi muadhataini unazipiga tena mara 7 mara 10.
Habari kubwa, habari kubwa Sheikh.
Kutoa uchawi sio jambo dogo, uchawi huu.
Habari kubwa sana.
Alafu kuna dua yake maalum ambao unasoma Allahumma ibtil kulla sihri ashjari, unaisoma kwa idadi yake, huyu mtu anafungukiwa.
Ndio kuja kuhitimisha ya. Ndio. Sawa. Anapata nafuu.
Lakini kuna uchawi mwingine unaitwa marshushun, sihiru marshushun, ni uchawi wa kupuliza. Huu mtu hupuliziwa, na athari ya uchawi huu ni mtu kupata maradhi ya mwili, kuuma ama kutoka vidonda, ama mtu kuwa na maradhi ya kansa na nini na nini.
Kuvimba tumbo.
Na huu ndo kama yule aliyopuliziwa na Nabii Ayub,
Oh, ndio.
akamwambia Mwenyezi Mungu, anni masani ya dhurri wa anta, Mungu mimi nimepuliziwa uchawi, wa anta arhamar rahimin.
Ndio mwingi wa rehema, nihurumie.
Uchawi huu ili utoke lazima yahusike maji. Na ndio maana hata Nabii Allah Ayubu Mwenyezi Mungu alimwambia urkur birijlika mu'tasamun barida.
Mashallah. Urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab.
Kwa kuna maji yanahitajiwa, na maji haya kuna dua maalum inafanyiwa.
Allah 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 Allah.
Uchawi uko zaidi ya aina 21 na kila aina ina namna yake.
Na namna zake, mashallah.
Lakini leo uchawi kweli ndio umetawala katika nchi yetu. Sheikh, kuna mtu alikuja, yule binti alikuwa anaumwa, ana sukari, lakini akaletwa, aliyokuja kwenye dua amekuja baba yake.
Ndio. Ndio.
Binti wangu huyo amenisindikiza, huyu binti alikuwa ana form 6. Wakati wa dua nikamwambia, mbona huyu binti pia mzee ana matatizo? Ma huyu ana tatizo lake tu la sukari.
Tukamfanyia dua pale akapandisha jini.
Allahu Akbar.
Na kingine Sheikh Rajab, kuna uchawi ambao unakuja na jini.
Naam. Ndio.
Kuna uchawi ambao ili upigwe lazima na jini ahusike.
Yaani kwa khadimu yule sasa ndo anatumwa kuleta ule uchawi.
Anatumwa. Na kuna uchawi ambao unafanyiwa bila jini kuhusika.
Direct. Allahu Akbar.
Na uchawi mtu anaweza kuwa yuko Uingereza akafanyiwa hapa ukampata.
Ala.
Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uchawi mtu anaweza kuwa yuko labda nchi ya mbali na ikafanyika dua hapa ukatoka vile vile.
Mashallah.
Sasa yule tukamwambia huyu pia huyu ana tatizo la sukari. Kwa haraka haraka ilipofanyika dua, yule binti akapandisha jini akasema huyu ana sukari, isipokuwa mimi nilitumwa kwa ajili ya kuja kukufilisi.
Allahu Akbar.
Na kweli yule mzee akasema huyu binti wangu mimi kapata sukari toka akiwa ni darasa la kwanza, na ili atulie lazima atumie, kuna sindano zinaitwa insulin, wanakuwa wanapiga hivi. Ile insulin kipindi hicho moja ilikuwa ni 10,000, na lazima apige sindano mbili, moja asubuhi moja usiku, kwa siku 20,000 toka darasa la kwanza mpaka ni mtoto yuko form 6.
20,000 kwa siku tangu yuko darasa la kwanza. Allahu Akbar.
Unafahamu? Na unaambiwa asipopiga hiyo sindano unaweza ukasema huyu mtoto anakufa sasa hivi.
La ilaha illallah.
Lakini akishapata tu sindano yake moja asubuhi, huwezi ukajua hata kama ana sukari.
Anakaa sawa. Kumbe nia ilikuwa ni kumfilisi, yani atumie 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 mpaka
Na ule jini wakati anaongea vile, yule mzee anasema kweli mimi nilikuwa na mashine za kusaga unga zamani, unajua watu wana zile mashine za kusaga unga zaidi ya 5, lakini unauza kwa sababu naona ni binti yangu.
ndio. Maskini.
Kwa lazima mimi kwa siku niwe na 20,000, mbali na pesa ya kula, mbali na pesa ya matumizi, lazima niwe na 20,000 ya matibabu.
Na kwa maisha ya kawaida. Allahu Akbar.
Yule mzee mpaka analia, yule jini anasema mimi leo naondoka.
Maskini.
Tukamwambia ondoka, naondoka, na akapime. Yule jini anaondoka, binti anapima sukari yake iko 5.
Mashallah.
Unafahamu?
Kumbe hizi sukari nazo au maradhi kwa jumla uyatazame vizuri. Ukiona unakwenda unatibiwa unatibiwa na huoni tofauti, njoo upate dua. Huenda ukawa umetumiwa kiumbe wewe akakusibu katika mwili wako, ukawa una maradhi ambayo unahangaika, lengo ufilisike. Kwa dua utapata ufumbuzi katika jambo lako hilo. Falilahi alhamdu. Kipindi hewani Almanafi, na tunaona tunavyoweza kupata manufaa mbalimbali tukiwa na Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo. Ndugu mtazamaji, bila shaka unatamani ujue walau shekhe anapatikana vipi na inawezekana vipi kuweza kushare naye mawazo, akakuuliza mawili matatu, ukamuuliza akakujibu, lakini kama unahitaji dua na kadhalika. Namba yake ya simu anapatikana katika Halotel, namba ifuatayo 0632 42 74 78. Ukipiga na hapo katika skrini yako itakupitishia hiyo namba, utampata mwenyewe Sheikh Sharifu Mikidadi Robert Matongo. Tukiwa tunakwenda ukingoni mwa kipindi chetu, labda turudi kwa Sheikh Sharifu walau tuone kwamba Sheikh Sharifu kama mtu atakuwa na matatizo, ana maradhi, biashara zake zimeharibika, anahitaji kuweza kupata ushauri kutoka kwako wa dua na kadhalika. Je, kuna namna ambayo itakayoweza kumfanya mtu aweze kukufikia kwa haraka? Manake unajua watu kama nyie, kutokana na kule kujulikana kwenu na mashallah vipaji ambavyo Mungu amewapa, inawezekana foleni labda mtu anakuhitajia kipindi hiki kwa shida yake, atakupata baada ya miezi 6, labda baada ya mwaka, na haswa kama hivi ni muda mrefu ulikuwa haupo ndani ya nchi yetu, ulikuwa katika mataifa mengine. Je, ni muda mrefu mtu anaweza akachukua kukupata, au labda akipiga tu simu atapewa utaratibu namna ya kuweza kukupata?
Naam, kwa wale watu wa Dar es Salaam hapa wakipiga simu watapangiwa ratiba.
Ndio.
Tuna ratiba kwa sababu kweli watu wanakuja wengi, na ndio maana hata vipindi vyetu tunakuwa tunafanya siku za Ijumaa kwa sababu ndo kidogo tunakuwa hatuna.
Walau mmepata kupumzika.
Kwa hiyo watapangiwa ratiba, lakini kwa watu wa nje hii namba iko WhatsApp.
Okay.
Wako watu wa nje ambao tunawafanyia dua zao, wanapangiwa utaratibu wao, inafanyika dua, anapigiwa simu. Sasa hivi namba ya video call na nini, anaweka nia kule.
Naam.
Kuna utaratibu wa dawa zao, wengine wanatumiwa, zinawafikia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Anatumiwa. Mashaallah.
Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ndio maneno ambayo Sheikh Sharifu anahitimisha nayo. Kwa yeyote ambaye atakuwa anahitaji kuweza kupata huduma hiyo ya dua, basi insha Allah au dawa, anaweza kuwasiliana na Sheikh Sharifu mwenyewe kwa namba 0632 42 74 78. Sheikh Sharifu, sasa tupatie dua kwa ajili ya kufunga kipindi chetu hichi. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam.
Amin.
Allahumma rabbana anta rabbus samawati wal ardi wa man fihin.
Amin.
Walakal hamdu Allahumma anta khadimus samawati wal ardi wa man fihin.
Amin.
Anta al haqq Wa qawluka haqq Wa liqa'uka haqq Wal jannatu haqq Wan naru haqq Wa nabiyuna haqq Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haqq.
Amin. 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 Amin.
Allahumma bika aslamna Wa bika amanna Wa ilayka khasamna Wa ilayka tawakkalna.
Amin. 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 Amin.
Udhu nafsana billahi ta'ala Min kulli ma yasma'u bi udhunayn Wa min kulli ma yubsiru bi aynayn Wa min kulli ma yamshi bi rijlayn Wa min kulli ma takallam bi shafatayn.
Amin. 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 Amin.
Khasayna nafsana billahi al-khaliq al-akbar Min sharri ma nahaf ahdhar Min al-jinnati wan nas Wa in yahdhurun azan jaruhu Wa jalla sultanuhu Wa taqaddasat asma'uhu Wa la ilaha ghayruhu.
Amin. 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 Amin.
Allahumma inna nas'aluka fi nuhuri a'daina Wa a'udhu bika min shururihim Wa tahayyurihim wa makrihim wa maqaidahum.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma atif an-nara man arada bi'ada'i min al-jinnati wan nas.
Amin.
Allahumma atif an-nara man arada bi'ada'i min al-jinnati wan nas.
Amin.
Allahumma atif an-nara man arada bi'ada'i min al-jinnati wan nas.
Amin.
Allahumma rabbana nahnu abiduka nad'uka ya Allah ya Rahman ya Allah ya Aziz ya Allah ya Jabbar ya Allah ya Mutakabbir ya Allah ya Khadir inda bighaib ya Mawjud inda shadaid ya Khafi al-lutfi ya Latif as-sun'i.
Amin.
Inna Allah subhanahu wa ta'ala yarfa lana wa lakum insha Allah wa nuqaddiru al-miqdar fi hadhihi ad-dar wa bitilka ad-dar barakat hadha an-nabi al-mukhtar wa ja'alna ma qara'na ma sami'na ma hadarna fi hadha al-mashhad fi hadha al-majlis insha Allah tariqan lana wa lakum wa sahibu al-makan wa tariqa irtibat insha Allah bi ahlina wa aslafina wa bi ashyakhina wa bi rijalina alladhina ja'alahum Allah subhanahu wa ta'ala tariqat al-habib al-akram an-nabi al-afa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nahna wa man hadara ma'ana dhalik fi hadha al-jud wal mann wal fadl wal kiram. Akrimna Allahumma ya karim biltibat hadha an-nabi al-karim wa dhaharna sirra hadha an-nabi al-afam an-nabi al-akram fi aqwalina wa afwalina wa harakatina wa sakanatina wa dhahirna wa baatina wa barik Allahumma lana fi al-mawlud waj'alna shatun khayra ala ahli wa ala dawihi wa ala muhibbin wa ala kulli man hadara fi hadhihi al-majlis ajma'in. Barik Allahumma lana fi auladina wa fi ihwanina wa fi ahlina wa fi azwajina wa fi kararina wa fi muhibbina wa fi talamithna wa fi kulli man tabana bina waj'alna wa iyyahum multabidin inshallah birrijal wa ahlul kamal fi hadhihi dunya yawm al-ma'al wa rabatna bi akram mawla Bilal fi kafati al-ahwal. Allahumma iftah lana fa innaka khairul fatihin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Allahumma ihfizna fa innaka khairul hafidhin. Allahumma asturna fa innaka khairus satirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie wenye maradhi, Mungu awape shifa.
Amin.
Wenye kusumbuka na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi.
Amin.
Ambao hawajaolewa Mungu awape waume wenye kheri.
Amin.
Ambao hawajapata watoto basi Allah awape watoto wenye kheri.
Amin.
Mungu atufungulie.
Amin.
Mwenyezi Mungu abariki nchi yetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu hii ya Tanzania iwe ina amani.
Amin.
Na utulivu.
Amin.
Mwenyezi Mungu awalinde viongozi wetu.
Amin.
Akiwemo rais wetu wa nchi.
Amin.
Akiwemo mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali.
Amin.
Na akiwemo viongozi wetu mbalimbali ambao wanasimamia mambo haya ya ulinzi na amani. Mwenyezi Mungu awatie nguvu.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu awatie nguvu wote watu dhaifu.
Amin.
Mwenyezi Mungu awatie nguvu wale ambao wanahitaji faraja, basi Mwenyezi Mungu awafariji.
Amin.
Mwenyezi Mungu tuchekeshe kwa nguvu zako ya Rabbul Alamin.
Amin.
Na kwa uwezo wako. Kwa baraka Bwana Mtume Muhammad sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, kwa dua hiyo basi ndio tumefika tamati na mwisho wa kipindi hichi cha Manafia, ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kuhudhuria na kuwa nasi katika kipindi kijacho kwa ajili ya kuyapata mengi ambayo yanahusiana na maelezo, historia, dua na mambo mbalimbali yanayohusu Sheikh Sharifu Mikidadi Robert wa Matongo. Ni mimi msimamizi wa kipindi chako Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.